Hii ni Global TV Online kutangazia moja kwa moja kutoka katika viwanja vya SABASABA. Haya ni maonyesho ya 45. Kuna mambo mengi sana yanaendelea hapa. Sisi leo tumefika katika banda zuri, banda kubwa kabisa la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kama ambavyo unaona huduma mbalimbali zinatolewa kama ambavyo tumekuwa tukikuambia, na pia umewasikia mashuhuda ambao wamefika na kupata hati zao kwa wakati. Tusizungumze sana, Global TV inazungumza na KAMISHNA wa Ardhi mkoa wa Dar es Salaam. Yeye atatupa ushuhuda wa kipi kikubwa ambacho wamekifanya katika siku hizi kabla hatujafika tamati katika maonesho haya. Anza kujitambulisha jina lako kwa niaba au kwa faida ya watazamaji.
Kwa jina naitwa Idrisa Kayera, ni KAMISHNA wa Ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam.
Tunatamani kwanza kupata ushuhuda kwa kipindi hiki cha siku kadhaa za marathon ya SABASABA. Mmefanikiwa kuwafikia watu wangapi kwa Dar es Salaam?
Hadi sasa hivi watu ambao tayari tumewahudumia, manake kuna wale ambao wanachukua hati na wale watu ambao wanakuja kupata huduma nyingine ikiwemo kusikilizwa migogoro yao na mambo mengine. Hadi sasa hivi tumeshashughulikia watu 1100. Lakini kati ya watu hao watu 305 wamechukua hati zao hapa hapa. Na hao wanaochukua hati yao ni zile hati ambazo zinaandaliwa, nyingi ni zile ambazo zinaandaliwa kupitia mfumo, kwa maana kwamba wanapata hati yao ndani ya siku moja. Wanafika hapa siku hiyo hiyo na dokumenti zao kamili, kwa maana wanakuja na ramani ya upimaji, wanakuja na mchoro wa mpango miji, wanakuja na hati za mauziano walionunulia ile eneo, wanakuja pamoja na kitambulisho chao cha NIDA pamoja na barua ya uhakiki wa serikali ya mtaa. Wakishakuja nazo hizo kwa ndani ya siku moja wameweza hao watu, yani katika kipindi hiki watu 300 wameshachukua hati zao. Kwa hiyo kimsingi huduma zinaenda vizuri na tunawakaribisha sana watu kuendelea kuja kuchukua hati. Lakini pamoja na hayo, wakishachukua hati wanapata fursa ya kuweza kufanyiwa makadirio ya kodi, lakini pia wanapata fursa ya kushauriwa mambo mbalimbali ya ardhi ikiwemo hata vyuo. Sasa hivi hapa Wizara ya Ardhi tunaisimamia vyuo viwili. Kuna chuo cha ardhi Dar es Salaam, chuo cha ardhi Morogoro na chuo cha ardhi Tabora. Hivyo vyuo vya ardhi vinatoa elimu hadi ngazi ya diploma. Kwa hiyo wananchi pia wakifika hapa wanapata fursa ya kuweza kupata elimu kwamba wanaweza kwenda pale wakajifunza kuhusiana na kozi gani zinatolewa na umuhimu wa kozi hizo katika jamii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi. Lakini pamoja na hayo kuna watu wa mipango miji ambao watakushauri mtu hata kama unataka kununua eneo, utakuja hapa utaambia nataka kununua eneo fulani, watakutizamia hilo eneo na watakwambia ukachukue coordinates za eneo lile. Yaani ukishapata coordinates za eneo lile basi itakusaidia wewe kujulikana, kujua kwamba lile eneo lina matumizi gani, ili usije ukanunua kumbe eneo limepangwa kwa ajili ya matumizi ya eneo la wazi, kwa maana open space. Kwa hiyo kimsingi huduma zinaenda vizuri na tunawakaribisha sana wananchi kuja kupata huduma hizo hapa.
Kamishna, kuna kuwaga na changamoto mbalimbali, migogoro ya ardhi. Nimezungumza na watu mbalimbali huko ndani. Kwenu nyie Dar es Salaam, kwa experience, migogoro ya aina gani kwa kifupi ambao mmekutana nayo na mmefanikiwa kuitatua?
Migogoro mikubwa sana kwa sasa hivi kwa Dar es Salaam ni migogoro ya uvamizi. Watu, na tumeshatoa hiyo taarifa na tunapenda kuwaonya wananchi wote, tabia ya kuvamia maeneo ni tabia mbaya, na kimsingi serikali tunaendelea kuchukua hatua kwa kuwashughulikia hao watu ambao wanavamia maeneo ya watu. Hiyo moja. Lakini cha pili, kuna swala la maeneo ya urasimishaji. Tunatambua kwamba kuna malalamiko mengi yanawasilishwa ya watu ambao wametoa hela yao kwa makampuni ya urasimishaji, lakini makampuni haya hayajakamilisha kazi. Hili ni jambo baya. Viongozi wetu wameshachukua hatua. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Lukuvi kashatoa maelekezo mahususi. Katibu mkuu wetu Mama Makondo naye kashatoa maelekezo mahususi ya jinsi ya kuwashughulikia. Lakini kimsingi tumeshawapeleka kwenye vyombo vya sheria kwa maana polisi na PCCB ili kuwabana, ikiwezekana wakamilishe kazi au warudishe ile hela wapewe watu wengine. Lakini pia kama mkoa wa Dar es Salaam tumeamua sasa hivi kutumia vikundi vidogo vidogo kwa ajili ya kuweza kukwamua kazi sehemu ambapo yale makampuni yalishindwa. Hivyo vikundi vinasimamiwa na ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya mpima wa mkoa, wanaenda kukwamua kutoka eneo moja hadi lingine ili kuona zile kazi pale zilipokwama ziweze kufikia mwisho.
Ni neno gani sasa unaweza kuambia wananchi ambao bado hawajapata nafasi ya kufika katika maonyesho haya ya SABASABA?
Mimi napenda kuwasisitiza wafike Waje kujionea wenyewe. Maana yake kuona kuna maana kubwa kuliko kusikia. Wafike hapo waone hizo hati ambazo zinatengenezwa ndani ya siku moja, changamoto zao ambazo ziliwasumbua zaidi ya miaka 10, miaka 7, tunaweza kuzimaliza kwa haraka kabisa. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri atapata fursa ya kuja pia kuwasikiliza hapa. Muda ambao Mheshimiwa Waziri aliopanga ni kwamba anatarajia kuja hapa siku ya Jumatano ili aweze kuwasikiliza wananchi. Kwa wananchi tunawakaribisha sana muweze kusikilizwa hoja zenu na kutatua zile kero ambazo ziliwasumbua muda mrefu.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam SABASABA 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.